Asante ndugu waandishi wa habari, ni kwamba mimi naitwa Rajabu Kindagule, mratibu wa kituo cha Moro Kids Moro Youth cha Morogoro ambacho kinatimiza miaka 25 toka kianzishwe pale mjini Morogoro. Kwa hiyo tarehe 23 mwezi wa 6 2023 tutasherehekea miaka hiyo 25. Kwa hiyo sherehe zetu zitafanyika katika uwanja wa Sabasaba katika mechi ambazo zitakuwa na mechi nyingi kuanzia asubuhi saa 4. Mechi za jioni zitakuwepo Moro Kids na Tan Warriors, alafu Moro Veterani na Moro Star, alafu mechi ya mwisho ni Moro All Star na Moro Star. Kwa hiyo hii Moro All Star inabeba wachezaji wengi ambao walicheza kwenye timu hii ya Moro Kids ambao wako kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kwa mfano Juma Abdu, Shomari Kapombe, Salim Bonde, Shiza Kichuya, Mzamiru Yassin, Hassan Kesi, Kibwana Shomari, Diki Jobu, Abdultwalibu Msheli, ingawa naumwa lakini anasema atakuja, Niki Babage, Pascal Msindo, Teves Evans, Zuberi Dabi, Zawadi Mauya, Edward Christopher, Miraji Adam na Himid Mao. Hawa wachezaji ni ambao wameipatia sifa kidogo Moro Kids kwa sababu kuna wachezaji ambao wamekulia humu na wengine wamepita. Kwa hiyo wote tumewajumuisha ili wacheze mechi hiyo ya kumbukumbu ya miaka 25. Na kuna wachezaji wengine ambao vijana walikuwa kwenye timu za vijana, walikuwepo kama huyu Zaolo Jirani alichaguliwa timu ya taifa alikwenda Brazil, kina Hassan Timbe, kina Joseph Mkelo Jojo yuko Mtibwa, Freki Chuvi, Nasri Kombo, Adolf Hamisi, Lada Kijuma yuko Mtibwa na wengine hao wengi ambao hawa nao walipita kwenye timu ya taifa za vijana under 17, under 20 na under 23. Sasa manake nini? Manake hawa wote kituo kimewatayarishia tuzo maalum. Kwa hiyo watapata tuzo hao waliokuwepo kwenye timu ya taifa na waliokuwepo kwenye timu ya taifa za vijana. Tuzo hizo zitafanyika kwenye ukumbi kuanzia saa 2 hiyo hiyo siku ya saa 2 usiku hiyo hiyo siku ya Ijumaa tarehe 23. Lakini sisi kituo chetu kilikuwa na timu za kina mama au wanawake. Waliopitia pale na walichaguliwa timu ya taifa ni wengi, lakini yuko Edina Lema ambayo ni alikuwa kocha timu ya taifa pamoja na Yanga. Yeye tulimkuza pale akiwa toka mdogo. Amina Ali, yuko Fatuma Isa, yuko Shelda Boniface. Hao ni wachezaji ambao tuliwalea wakiwa dogo dogo pale ambao wameitumikia timu ya taifa. Kwa hiyo nao tutawapa tuzo. Lakini kuna watu ambao wamekisaidia sana kituo kwa miaka mingi. Tukianza na Idi Kipingu ambaye atapata tuzo. Idi Kipingu alikuwa mwalimu Makongo pale. Kuna mchezaji kama Juma Abdu alipotoka Moro Kids tukampeleka pale. Edward Christopher alipotoka Moro Kids tukampeleka pale, na wengine wengi tu kina Zali Mbonde, Chiza Kichuya, wote tuliwapeleka pale. Kwa hiyo sasa huyu naye tutampa tuzo maalum kwa kusaidia kituo chetu. Lakini mwingine atapata tuzo ni Lord Gachira Tenga. Yeye kipindi ambacho yuko TFF hapa kulikuwa na mashindano kama mtakuwa mnakumbuka, alikuwa anaitwa Mzeru Cup, yale yaliandaliwa na Moro Kids kipindi kile, yaliwatoa watoto wengi sana, kina kina Ajibu, kina nani. Tenga kwa kipindi kile alikuwa kila mwaka alikuwa anatupa pesa, tena alikuwa anatupa dola kabisa kwa ajili ya michezo ile ya Mzeru Cup ambayo ilikuwa inafanyika Morogoro. Sasa kwa heshima tumeamua tufanyeje, tumpe naye tuzo maalum. Lakini pia tuna Jamali Baisali, mratibu wa Mtibwa Sugar. Yeye utaona watoto wengi karibu wote hapa, ukianzia Kishiza, Mzamiru, Hassan Kesi, Kibwana Shomari, Dick Jobu na Kibabage, wote walitoka pale Moro Kids na tukawapeleka pale Mtibwa kipindi huyu nani Jamal Baisha akiwa mratibu pale, na wamekwenda mpaka timu za taifa hapo. Kwa hiyo naye tutampa tuzo. Lakini wa mwisho Tutampa tuzo ya heshima ni Wallace Karia, rais wa TFF wa sasa hivi. Mwaka jana nadhani mwezi wa 7 wa 8 alitutembelea kituo. Alikuja Morogoro pale kutembelea kituo, alikuja na mipira, alikuja na fulana na alikuja na viongozi wa TFF. Tuliongea naye jinsi gani ya kuendeleza soka hili la vijana, na yeye sasa hivi ndio rais wetu wa TFF. Kwa hiyo naye tutampa tuzo. Wa mwisho hawa ni MRFA, chama cha soka cha mkoa wa Morogoro. Sisi tumekaa nao vizuri, tutawapa tuzo pamoja na MDFA, chama cha soka cha wilaya ya Morogoro, nao tutawapa tuzo. Sasa lingine tumewaalika wachezaji wetu wote, wachezaji wengi wamepita, wengi sana tumewaalika. Hao ni wakutajini hapa ni ambao wamecheza timu ya taifa ya vijana na timu ya taifa ya taifa kubwa pamoja na wanawake, lakini kuna watu wengi wamecheza pale, wengi sana kwa majina wengi, sasa hatuwezi kuwataja. Nimeangalia karatasi orodha inafika ambao wanacheza ligi kuu, wanaocheza ligi kuu wako kuna Masalanga, wako kule nani F, wako goalkeeper wa Prison, wako wengi tu, kina Edward nani, kina nani wengine, kuna mnao hapo hapo kina Isaya walicheza pale Moro Kids, umeona bana? Kwa hiyo wengi sana wote tumewaalika. Kwa hiyo kwa kutumia kwa hili nilikuwa naomba wachezaji wote ambao wamepitia kwenye kituo, ambao wamepata mafanikio na ambao wale hawakupata mafanikio, basi tunawaalika kwenye sherehe hizi wafike Morogoro tarehe 23 kuanzia saa 4 waripoti. Basi utaratibu mwingine utafanyika pale, kutakuwepo na mechi zao, watacheza, watakumbuka, tutakumbukana, ili kufanikisha zoezi hili la sherehe zetu. Asanteni sana. Labda kuna maswali? Ni kwamba mpaka sasa hivi hatuna muda wote, ni sisi wenyewe ambao tumefanya hili. Miaka 25 tunaiazimisha kwanza, watu wafahamu kwamba kuna kituo cha Moro Kids. Watu wao wanakifahamu, lakini wengine hawakuwa wakifahamu. Lakini kwa kutumia miaka 25 hii nadhani na kutumia na nyinyi watu waandishi, watu watakifahamu Tanzania nzima kama kituo hiki mwana kipo pale Morogoro. Na lingine ni kwamba kuwatambulisha wachezaji ni kazi kubwa sana tumefanya. Nadhani katika Tanzania ni sijui kama kuna orodha ya wachezaji 17 wamecheza kwenye timu ya taifa. Hakuna. Kipindi kile cha nyuma kilikuwepo Makongo, walikuwepo wachezaji watatu wanne tu, kina Eli Joseph, kina Pawasa na nani sijui mwingine hawakumbuka. Lakini sisi tumetimiza wachezaji 17. Kwa hiyo tunataka tuwaonyeshe au tujaribu kwa vituo vingine waige kwamba inawezekana. Umeona bana? Kwa hiyo orodha timu ya vijana iko 19 hapa. Umeona bana? Kwa hiyo tunataka vituo vingine viige. Kwa sisi tunaanza kulikuwa na vituo kimoja tu Morogoro, Moro Kids peke yake. Lakini kwa Tanzania kilikuwepo wale Rolling Stone, hapa kulikuwepo Makongo na wakati ujao nadhani kipindi kile. Umeona? Lakini sasa hivi nadhani kuna vituo vingi sana. Kwa mfano Morogoro kuna vituo zaidi ya 10. Kwa hiyo sisi ndo tunafurahia hii hapa. Ila sasa sisi tunawaambia mafanikio yetu sisi ni haya kwenye timu za taifa. Tumechangia sana timu ya taifa sisi wachezaji hao 17 na huku 19. Lakini pia tuna 20% kila kwa Tanzania hii hakuna hata timu moja ya ligi kuu ambayo inakosa mchezaji wa Moro Kids. Kina Zuberi Dabu wako pale JKT, nani Ruvu Shooting na wengine wao, kila timu kama nilivyosema, Dodoma Jiji wako kina Kesi, wako chungu mzima. Kwa hiyo sisi kwa swali lako ni kwamba tunajivunia mafanikio yetu ya miaka hii 25 na tunawashukuru sana wachezaji waliofikia hatua hii, na tunawapa tuzo kwamba kama shukrani kwa kukitangaza kituo. Ogopa kuweza kupeleka kwenye uwanja wa Jamhuri, tumeogopa kwa sababu watu wengi watashindwa kwenda. Tumeweka uwanja Sabasaba ili watu wengi unajua Morogoro kuna viwanja viwili, Sabasaba na Jamhuri. Sabasaba kinabeba sana watu, Jamhuri kidogo kinakuwa kizito. Sasa tumeamua tukipeleke pale pale Jamhuri Sabasaba ili watu wengi wawepo. Na tukuweka kiingilio kidogo, kiingilio kikubwa, tumeweka shilingi 2000 tu kwa sababu kama mtakumbuka mwaka jana tumeweka kiingilio hiko hiko kwenye mechi ile ya Dick Job na Kibwana, uwanja ukapasuka. Umeona bwana? Kwa hiyo tukasema tuweke hiyo afu tuwe na idadi maalum. Kwa hiyo sasa tutakuwa na idadi maalum kama watu 2000 2000, hatukatishi tiketi zaidi hapo, kwa sababu tukisema tufanye bure ndio itakuwa matatizo makubwa. Ile tumeweka 2000 tu kipindi kile, na uwanja ulipasuka na kama unavyoona watu walivyokuwa wamejaa kipindi kile kama vile. Ni tuzo ya heshima.
Lingo tayari? Twende brother.
Asante.
Unaweza kujitambulisha na
Okay. Kwa majina mimi naitwa Michael Kwembe, ni katibu wa kituo hiki cha Moro Youth. Kama alivyoongea mzee wangu mzee Kindagule, tuna hilo tukio au hiyo event yetu kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 25 ya kituo. Yeye ameongea vizuri kwa upande wa kituo, kwa upande wa hiyo shughuli yenyewe husika ya hiyo siku. Lakini Nasibu aliuliza swali zuri tu kuhusu malengo hasa ya hiyo tukio ni nini. Kwa hiyo kwa kuongezea pale aliposema mzee, sema kuwa lengo hasa la hiyo tukio ni kukutana pia na hawa vijana, kwa sababu wengi ni muda mrefu umepita hatujakutana nao, na wengi wapo baadhi ambao wanaelekea kumaliza career zao, lakini wapo ambao kwa sababu moja ama nyingine wamemaliza career zao. Mathalani Gerard Mdamu amepata shida ya injury, yule mchezaji wetu almost inawezekana kama amemaliza career yake. Salim Bonde amepata shida pia ya injury. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kukutana nao hawa ambao wanamaliza injury kwa kucheza mpira, muda wao labda wa kuretire unakaribia, lakini hawa ambao wanamaliza kwa matatizo au sababu ambazo ziko nje ya uwezo, ni kuona sasa wanafanyaje, wanarudi vipi tena kwenye mpira, kwa sababu sio kucheza mpira kwamba ndio wamemaliza hapo. Unacheza mpira, mpira una mzunguko wake, una life cycle yako mchezaji mpira. Kwa hiyo atacheza. Tumeandaa kozi maalum ya coaching, tuko kwenye mazungumzo na TFF ili tuweze kupata instructor ambaye ataweza kuja kufanya kozi ya wachezaji wale ambao wamemaliza na ambao wanaelekea kumaliza. Tunaona Ulaya vinafanyika hivi vitu, mtu ana bado miaka miwili miaka mitatu kumaliza kucheza kwake anajiandaa. Kwa hiyo tumeandaa kozi maalum coaching ya grassroots kwa ajili ya hawa vijana. Tuko kwenye mazungumzo na yamefika hatua nzuri tu na chama cha coaching mkoa ili tuweze kuratibu hii kozi kwa ajili yao specifically hawa wachezaji, kuwaandaa kwa maisha ya baadaye. Kituo akiandai tu kwa ajili ya kucheza, pia kinaandaa kwa ajili ya maendeleo ya mbele. Tunaona haya yanapigiwa makelele muda wote na viongozi wetu kuanzia Mama Samia, rais wetu wa nchi, rais wa TFF, wote wanaongea maendeleo, maendeleo ya mpira. Kwa hiyo maendeleo ya mpira si kucheza tu, bali hata kuandaa coaching, lakini pia kuandaa kuja kuongoza mpira. Kwa hiyo msimu huu tutaanza na kozi hiyo ya grassroots, lakini mbele tutaangalia mahitaji yatakavyokuwa, manake tutafanya kozi zingine za juu ikiwemo pia kozi za uongozi, administrative courses.
Katibu, mimi nataka nifahamu.
Wanakikumbuka, mimi naweza nikasema wanakikumbuka, though wapo wengine ambao nafikiri ni majukumu, lakini wanakikumbuka. Sisi mwaka jana tu, mwaka huu nafikiri ni mwanzoni, tumepokea sisi mipira kutoka kwa Mzamiru, tumepokea mipira kutoka kwa Clement Johnson Mshasha, cheza Fountain Gate, amecheza Singida. Kwa hiyo bado kina Pascal, kina Tepsi, ni watu ambao wanakuja, kina Diki, kina Msheri, wana support, kila mmoja kwa nafasi yake wana support, lakini wako ambao pia hawasupport. Kwa hiyo pia tunatoa rai kwa wote vijana wote waliopita kituoni, kama mtu anakuwa na namna na uwezo wa kutushika mkono itasaidia. Kama hivyo ambavyo sisi tuendelea kupambana kuwekea mazingira mazuri hata baada ya kucheza, warudi kwenye kozi, wafanye kozi za coaching, wafanye kozi za uongozi. Kwa hiyo nafikiri maisha ni mzunguko, ni mzunguko, iko time watarudi, hilo walijue.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Wow!